Bwana,
Hii nyimbo kwanza nimefurahi sasa hivi mmeanza kuijua wote.
Si ulituambia tuikalili.
Sasa sikiliza, mimi nimeikalili na kiukweli ndio maana hadi saa hizi tumekuwa maswaiba. Sasa uswaiba wetu ni bora tuuvunje.
Sawa. Kwa nini ndugu yangu?
We wa huyu na huu wako na wa huyu.
Ehe, kwa sababu Jumapili sawa iliyopita.
Kwanza katika kitendo ambacho mlinifurahisha ni Jumapili hii.
Mimi nilifurahi.
Jumapili iliyopita umetupatia fedha, si ndio, kwamba tuanguke kanisani.
God have mercy upon us.
Mimi nimeanguka mpaka nikaangukia spika hapa, sijui alama kama haijafutika.
Mimi niliangukia mabenchi.
Ehe, huyu kampa 5,000 kwa uangukaji gani? Mimi unipe 3,000.
Mimi si nilianguka kabisa hadi kwenye mabenchi hivi.
Huyu alidondokea mabenchi.
Anko, mimi anko, umesikia?
Anko ni mimi, huyu ni mchungaji.
Nachanganyikiwa. Anko, mimi nimeanguka mpaka nikajidhalilisha kanisani, nikatoa ushuhuda wa uongo, nikasema nilishalawitiwa, lakini baada ya kukutana na mchungaji nimeacha. Unanipa 3,000, amenipa 3,000 kweli?
Na ameirekodi ile ameipost.
Nisikilize kwanza, ngoja nifanye
Nikajidhalilisha pale, nikasema kwamba bwana, ningesema hata nishatembea na wanawake sana, niliyoongea ni ya kijinga.
sawa.
Umetembea na wanaume, watu wamerekodi.
Nikasema watu wakarekodi. Mimi kanisa zima naonekana mshenzi kwa 3,000.
Wamepost.
Nisikilize bwana, hapana.
Anapata interview mtaani sasa hivi anashindwa kuelezea.
Wewe unaona kwanza unaanza una trend hiyo nimependa. Nilimpa huyu kwanza ni kijana. Wewe ile dondoka yako watu waweza kujua na matatizo mengi, kisukari nini na huo uzee. Ndio maana nikampa wewe.
Alafu ulikosea, ulikuwa unalia kama mwanamke.
Lakini ni washauri, ni washauri. Niwaambie Jumapili hii.
Mimi jamani.
Kwanza fanya mazoezi ya kudondoka vizuri.
Hiyo fresh. Sasa hivi nadondoka.
Safi, nimeipenda,
Sasa unaona sasa hapo umedondoka, hapo huna tatizo.
Naomba lipo kwa hiyo.
Hapo inaonyesha una nguvu tayari.
Si ndio pepo la sarakasi?
Hilo sawa. Hebu tufikirie bwana, sisi ni familia, sisi tunatoka familia maskini.
Jumapili hii ngoja.
Tufikirie bwana.
Muongezee basi afikie 5,000.
Nifikie nipandishe kwenye 5,000, mbona naanguka sana?
Umpandishe grade.
Nisikilize, sawa.
We ipambanie familia yetu, familia yetu ni maskini.
Ndo nasema hivi, kwanza wewe jitahidi kudondoka. Udondokaji wako mimi sijaupenda.
Mara hii sikia kichwa.
Mimi
Unadondoka kama unaisha dondoka.
sasa pale ujue kanisani kwa zile tairi nikirushia kichwa naweza hata hiyo 3,000
Jirushe.
Yani pale kuna miujiza hamna, Mungu atakudaka, atatuma malaika wake atakudaka.
nikaikosa. Atatuma malaika wakati huyu bwana tunapanga naye.
Mimi mbona alinidaka? Mimi mbona alinidaka? Au niruke hapa niangukie kichwa?
We mwanaume ujinga.
Anguka, anguka.
Wewe mimi ukidondoka hapa sikulipi, sina hela hapa. Sawa.
Sikiza, mimi natoaga hadi ushuhuda kidogo ambao unaumiza na niuliza.
Sawa, nisikie.
Wakumbuka kama ukaniulizaje? Hemu ichapo ulivyoniuliza.
Je, umefanya nini kibaya?
Bwana mtumishi, nimefanya mengi maovu na baba yako ongea mbele ya kanisa lako.
Piga kelele.
God have mercy upon us.
Nisikilize, umeona ukajifanya na aibu, ndo napenda.
Nikajifanya nina aibu.
Kwanza hiyo aibu yako ndio inanifurahisha.
Hiyo ndio ulilipwa.
Ahidi.
Yaani aibu yako ndio inanifurahisha mimi.
Ahidi Jumapili ijayo utatufanyia nini ili tule fedha kama wapumbavu?
Sasa kwa nisikize, Jumapili ijayo nimewaambia hapa kuna somo naliandaa, sawa? Bubujiko la roho.
Ubujiko la roho.
Sasa ule mimi nataka nikisema fire udunde kama tenesi uruke ujiachie. Sijui umenielewa. Nikisema tena fire
Haya kucheka haya baadaye ndio kwenye malipo unalia.
analia.
Yaani pale kwenye hela ya malipo huwaga anaweka jina lake pale kwenye namba zote tatu. Ila saizi kuruka tunaruka sisi.
Nisikilize. Na wewe nikisema fire kichwa hichi usikitumie vibaya.
Mifumo.
Toka mwanzo mwisho jibamize chini.
Hivi unashindwa nini?
Sawa.
Wala
Nikibamiza na kile kichwa kingine.
Bamiza.
kawaida kile kingine
Halafu wewe nilikupa shilingi ngapi?
Ulitaka nilipwe mara mbili.
unapenda marupurupu.
Ulinipa 5,000 niliumia sana.
5,000.
5,000.
Haya, naongezea buku wewe 3,000 na kuongezea 2,000 5,000.
3,000. Nipandishe bwana, nachekwa.
Basi na yeye utampa 6,000. Utampa 6,000.
Nachekwa, nachekwa mtaani.
Haya, nitakupa 5,500.
Naonekana kama unajua mimi paka kanisani nimesema
Au basi hivi. Wewe unapewa 5,000 mimi 6,000. Nitachukua buku nitakupa wewe afu utanipa ile buku tatu.
utakuwa umeniibia. Mimi najizalisha pia nasema nishafanya mengi mabaya. Nikasema na bitito cha mtoto. Sasa ana cha mtoto gani mimi?
Bwana wewe nisikilize bwana. Sawa. Mimi kama nilivyowaambia. Safi ndio napenda hiyo miali.
Hiyo uje nayo Jumapili sasa. Hiyo utajilia kama mpumbavu.
Si nitakufa sasa tokea jana hatujala.
Aha, kwa hela hizi. Tuahidi bwana.
Na waahidi sasa hivi. Safari hii kama wewe nikisema fire ukijirusha kama kitenesi ukija unajibwaga waya kimya.
Bwana.
Sasa tuzungumze hapa. Wale watakubeba nje.
Nje, tutaenda kulilia nje.
Ofisini nitaweka soda. Mandazi, nyinyi mtaendelea kula.
Sasa akiwa kimya manake sikafa.
Hiyo najua hiyo geresha hiyo.
Yaani kiti geresha, yani ukija pa kimya.
Inaitwa geresha family life.
Wale nitawakonyeza, sawa, watakubeba ofisini.
Zebedayo awe anawahi.
Zebedayo naye kwa kuchelewa.
Jana ile siku nilijiangushia kwenye pua nikaanza sasa kuvuta nani vumbi lote.
Sawa, Zebedayo ndio anaongea.
Ndio maana ulikohoa.
Alikoa sana. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi ukijipwa Ofisi nawaandalia vitumbua vyenu na soda. Wakati naendelea nyinyi mtulie kule mnakula.
Sawa.
Nikimaliza ibada safari nina yani hela sasa hivi sizichungulii.
Una
Ninakusanya sihesabu. Wa.
ulichapa nazo usoni.
Tatizo unafanyaga hivyo kwenye sanduku la watoto 50 50, 100 100.
Nakusanya wa. Ah bwana, kumbe sanduku le la nani la Sunday school. Sasa
Unazoa hivi ukifikisha hivi kumbe ni buku.
Mtu unapambana na hela kuziokota hadi zinaku kuangusha, kumbe
God have mercy upon us.
Bwana, basi msijali, sasa hivi nita hapo kubwa la nani la watu wazima.
1500. Basi sikiza.
Au tujizolee kama wapumbavu sisi.
Ah, usijizaa kama wapumbavu sasa itakuwa la kwenu kanisa, sio la kwangu.
Hapo itakuwa sasa itakuwa ni upumbavu, ni kulichukua zima zima tukahesabia nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivyo
Ehe, tukahesabia tu huko nyumbani.
vitumbua vingapi unakula?
Vya kutosha. Sikiza, sasa nataka nije na ushuhuda kabambe. Niongeze hela. Sasa nataka nitaje kwamba Dubai nilikuwa nafanya ukahaba.